Jengo hilo la miaka mingi linaonekana kuwa katika hali mbaya ya uchakavu. Mbali na kuondosha haiba eneo hilo, pindi ujenzi wa ukuta bahari na barabara utakapokamilika, limeleta sura mbaya katika eneo hilo. Makamu mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya Mji Mkongwe Saleh Sadiki, akiambatana na wajumbe wa bodi hiyo, ameshauri kuchukuliwa hatua za ufumbuzi ikiwemo kufanyiwa ukarabati pamoja na kuwezekwa kwa lengo la kuwa na uhakika wa usalama.
Tumewashauri utawala, kamisheni ya mamlaka ya Mji Mkongwe wachukue tahadhari ya kwanza kulisevu hili jengo kwa kuweka temporary roofing ili kusudi kuzuia hizi mvua za masika zisije zikaleta tahadhari nyingine. Kwa hivi sasa utaliona jengo ni zima limesimama, lakini kwa ndani ukilitizama hali haisemi ni nzuri.
Mmiliki wa jengo hilo Hamid Abdul Hamid amesema hana pingamizi lolote na yuko tayari kuona jengo hilo likifanyiwa matengenezo kwa kuwa linahitaji gharama kubwa.
Na sasa hivi akitokea mtu yoyote yuko tayari, ikiwa kununua nyumba nitasema kwa imenishinda wakfu, nauza wakfu nijenge wakfu nyingine, niko tayari. Au ikiwa kukodisha kwa kipindi tutachokubaliana cha miaka 30, niko tayari kumkodisha. Nimejitahidi hivyo hivyo ninavyoweza, ndo naona paa hilo hapo, japokuwa second hand nimeweka hivi juzi juzi, hata mwezi haufiki. Mambo mengi nimeyafanya kusafisha.
Mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe Isa Sarboko Makarani amesema tayari mamlaka hiyo imewasilisha gharama za uwezekaji wa jengo hilo serikalini zinazofikia takriban shilingi milioni 65.
Ripoti yote hii tushaiwasilisha serikalini na naamini serikali hii inalofanyia kazi, kwa sababu kubwa ya msingi hapa pana mradi mkubwa huu mnaoona wa seawall, ambao serikali haitakuwa tayari mradi mkubwa kama huu unafanywa alafu tukakaa tu tukaliachia hili jengo liendelee. Kwa hiyo imani yangu kubwa kwamba serikali katika ngazi ya juu inalifanyia kazi hili swala ili kuona baadaye tutafanya nini.
Nikiripoti mimi Dennis Bilal wa ZBC.